Risala ya wahitimu wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Msakila kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 4 tarehe 20 mwezi wa 9 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Sumbawanga, Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki Sumbawanga, Askofu Beatus Urassa, waheshimiwa wajumbe wa bodi ya shule, mkuu wa shule Sister Pudensiana Tarimo, watawa, wageni waalikwa, walimu, wafanyakazi wasio walimu wa shule ya sekondari Msakila, wanafunzi wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai pamoja na afya njema kwa kutuwezesha kukutana kwa furaha mahafali hapa salama kabisa. Pia kwa namna ya pekee kabisa tunapenda kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuacha majukumu yako ya ujenzi wa taifa na kujumuika nasi pamoja katika mahafali haya ya 4 ya kidato cha 4 ya mwaka 2025. Kwa furaha, heshima na taadhima tunawakaribisha sana katika siku hii adhimu ambapo leo hii tunahitimu safari yetu
Ya kielimu katika ngazi ya elimu ya kidato cha nne. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa pamoja kutoka ndani ya mioyo yetu tunakushukuru kwa kukubali bila kipingamizi kuhudhuria siku hii adhimu kwetu licha ya majukumu kadha wa kadha. Mungu azidi kukuzidishia katika majitoleo yako, kwani hatuna cha kukulipa kwa majitoleo yako kwetu. Tunakuombea uzidi kuimarika katika kazi zako na Mungu akuzidishie baraka katika kazi zako. Amina. Historia fupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza masomo yetu ya kidato cha kwanza mwaka 2022 tukiwa wanafunzi 30. Miongoni mwetu wasichana walikuwa 10 na wavulana walikuwa 20. Kutokana na changamoto na sababu mbalimbali za hasa za kiuchumi, wako wenzetu kadhaa ambao hawakuweza kukamilisha safari hii ya masomo. Tunamshukuru Mungu kwa ukuu na mapenzi yake matukufu, maana si kwa uwezo wetu bali kwa rehema na baraka zake zimetuwezesha sisi wahitimu 22, yaani wavulana 14 na wasichana 8, kufika hapa tulipofika leo katika mwisho wa safari yetu ya masomo ya kidato cha nne. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika muda wetu wote tukiwa hapa shuleni tumeshiriki katika mambo mbalimbali ya kitaaluma, kinidhamu, kijamii na kiroho kiujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kushiriki katika maendeleo mbalimbali hasa katika kilimo cha bustani mbalimbali za mboga na migomba ya shule. Pia utunzaji wa shamba letu la shule. Majukumu haya yametusaidia wanafunzi kupata mlo bora na kuimarisha afya zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumechangia katika utunzaji wa mazingira yetu ili kuweza kuboresha usafi wa mazingira ya shule yetu. Haya yote ni kutokana na nguvu zetu na wanafunzi wenzetu, tukiongozwa na mkuu wetu wa shule na walimu. Hivyo basi, shule yetu imeweza kuwa miongoni mwa shule bora kabisa ya kujifunzia na kujisomea kimkoa na kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mhashamu Baba Askofu, bodi ya shule, mkuu wa shule, mapadri, walezi wetu, frateri, masista wote, walimu na wafanyakazi wengine wasio walimu, wazazi na walezi wetu Na wanafunzi wenzetu kwa michango yao ya hali na mali ya kutuwezesha kusoma vizuri na kumaliza salama. Hivyo basi, tutatumia malezi waliotupatia katika kukuza uzalendo katika jamii zetu na kitaifa kiujumla. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa moyo wako wa huruma na upendo uliotuonesha sisi watoto wako. Ujio wako umetuongezea nguvu katika maisha yetu. Mungu wetu akubariki na kukufanikisha shughuli zako na za kujenga taifa letu kama mkuu wa wilaya yetu ya Sumbawanga. Tunakushukuru sana kwa kutujalia na kushiriki nasi. Mungu akubariki sana. Pia tunawashukuru wote waliojitokeza kuwa sehemu ya Msakila kwa siku ya leo. Tunawatakia wanafunzi wenzetu heri, baraka na mafanikio katika masomo yao. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Asanteni sana na karibuni sana. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2025 na kusomwa na Miriam Nyami akishirikiana na
Eric Oscar.
Asante, wanakwenda kukabidhi wa wilaya ya Sumbawanga.